Niwaambia mambo matatu, mambo matatu kwa mkoa wa Morogoro na jimbo la Mlimba, na haya ninayazungumza kwa dhati ya moyo wangu, vijana wenzangu, nawazungumza mama zangu kwa dhati ya moyo wangu, baba zangu, ninayazungumza haya kwa dhati ya moyo wangu. Jambo la kwanza, kilimo, kilimo, kilimo. Na tuachane na kilimo hiki cha Chama cha Mapinduzi, kilimo cha umasikini. Mimi narudisha nchi hii kilimo cha utajiri kama wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambako kilimo kiliwaondoa wazee wetu kwenye umaskini. Tutalima kwa furaha, tutalima kwa amani. Vijana wenzangu, na waahidi kabisa, wala sitowachapa wala sitowalazimisha, lakini ninawahakikishia mtaacha bodaboda, mtaacha mashine za kubeti, tutakwenda mashambani kulima, kwa sababu utajiri wa kilimo utaonekana Tanzania chini ya miaka 5 ya urais wangu. Tutaleta pembejeo, tutazisambaza kwa yeyote aliye tayari kulima, na tutaweka bei nzuri. Leo nimewaambia hapa, bei ya mpunga wenu si mnapangiwa na CCM? Mimi sera yangu kwenye kilimo iko wazi, wazee wako hapa. Mimi siamini katika sera za uchumi wa ujamaa. Mimi sio mjamaa, mimi sio mjamaa, na wala sijazaliwa wakati wa enzi za ujamaa. Mimi ni wa kizazi cha sasa ninayeamini uchumi wa kisasa ambao hautaki serikali kuwa dalali wa mazao ya biashara, hautaki. Leo CCM ndio dalali. Nimekwenda hapa Njombe, wanalia na parachichi, bei inapangwa na CCM. Mpunga, nimetoka Mbarali, bei inapangwa na CCM. Korosho, Lindi Mtwara, bei inapangwa na CCM. Pamba, Shinyanga, Mwanza, Bariadi, bei inapangwa na CCM. Ufuta, Lindi na Mtwara, bei inapangwa na CCM. Mbaazi, bei inapangwa na CCM. Yaani CCM imekuwa dalali wa kupanga bei za mazao kwa kuwaumiza Watanzania. Mimi sera yangu, wewe lima, serikali kuwezeshe kulima, serikali kuwezeshe kuvuna, vuna utakacho, nenda kauze kokote unakotaka, lipa kodi ya serikali, peleka mpunga wako popote, kauze unakotaka, hayupo atakayepangiwa bei. Kilimo, tutakuwa na kilimo cha kisasa kweli kweli, ndugu zangu. Tutapanua maeneo ya kilimo ili tulime, tutawekeza kilimo kwa kiwango ambacho kuna watu wananiuliza, oh, sasa wewe Salum Mwalimu, hizo fedha za kuwekeza kwenye kilimo utapata wapi? Eti niwaulize, pesa za kujenga SGR tulizipata wapi? Pesa matrilioni ya kujenga SGR tulizipata wapi? Matrilioni ya kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme tuliyatoa wapi? Mipango, kupanga ni kuchagua, si ndio? Wenzangu walichagua SGR, sawa, sina shida. Wenzangu wakachagua bwawa la Mwalimu Nyerere, sawa, sina shida. Mimi nachagua kilimo. Tutapeleka matrilioni ya shilingi kwenye kilimo, hiyo hakuna mjadala. Tutengeneze ajira, tutengeneze vipato, tuondokane na umaskini, tuongeze chakula kwenye nchi yetu. Tumeelewana? Leo sukari mnanunua shilingi ngapi hapa? Sukari kilo moja shilingi ngapi? 4,000, si ndio? Tanzania ambayo leo kuna kiwanda cha sukari Kilombero hapo, na wazee wangu mpo, tuna kiwanda cha nini? Cha sukari Kilombero. Tuna kiwanda cha sukari Mtibwa ndani ya mkoa wa Morogoro, si ndio? Sukari shilingi 4,000. Jiulize tu, yaani ni uchumi gani? Wewe jiulize tu. Leo nenda Japani, kwamba unafikiri utanunua gari bei ghali? Gari sio sukari. Japani inayotengeneza magari, gari Japani, kila raia wa Japani ana gari analolitaka. Wewe usisafirishe nje tu, kama unalinunua kutumia hapo hapo, endesha, kwa sababu magari tunatengeneza wenyewe. Leo nenda mataifa kama Marekani, kompyuta, simu za mkononi, hata yani wewe unanunua jinsi, mtu anakupa zawadi simu ya mkononi, kwa sababu wanatengeneza wenyewe. Zipo nyingi, kila mmoja awe nayo. Leo Tanzania, Morogoro, tuna viwanda viwili vya sukari, lakini sukari kilo shilingi 4,000. Jiulize tu kwenye akili ya kawaida, CCM bado wana uwezo na umahiri wa kupanga uchumi wa nchi hii. Ndio maana tunasema tutalima. Leo tuna uwezo, mashamba ya kulima miwa yapo, vibarua kwenye mashamba wapo, viwanda vya sukari vipo, lakini hatulimi, hatuzalishi miwa, sukari inazalishwa chache, hatimaye inakuwa chache sokoni, bei inakuwa kubwa. Tutalima ndugu zangu. Cha pili, viwanda. Nitaurudishia heshima mkoa wa Morogoro kuwa mkoa wa viwanda. Na mkoa wa Morogoro una sifa kubwa ya mkoa wa viwanda kwa sababu kubwa tatu. Moja, ndio mkoa ambao uko karibu na mkoa wenye bandari. Ukienda chini huko unakutana na bandari ya Dar es Salaam, ukienda huku kaskazini unakutana na bandari ya Tanga. Tumeelewana? Kwa hiyo mkoa wa Morogoro ndio mkoa wa kimkakati wa kuwa na viwanda kwa ajili ya urahisi wa usafirishaji wa bidhaa na uingizaji wa malighafi. Na ilishajaribiwa nchi hii. Morogoro ilijaa viwanda, viwanda vikafa. Tutarudisha heshima ya mkoa wa Morogoro. Sera yangu ya viwanda, mkoa wa Morogoro, jiandaeni kula neema ya sera yangu ya viwanda, kwa sababu moja ya mikoa ya kimkakati ni mkoa wa Morogoro. Tutajenga viwanda Morogoro. Jambo la tatu na la mwisho, hii mambo ya miundombinu hii mambo ya barabara, mambo ya nini? Ya barabara.